Karibuni sana wadau katika YouTube channel yangu ya Alex Karia. Njoo tujifunze namna ya kufanikisha ndoto zako na safari yako ya kwenda nje. Watu wengi wanatamani kusafiri, watu wengi wanatamani kutoka, lakini changamoto imekuwa watu wengi unakutana nao na kupokea message nyingi, na watu wamekuwa wakiniomba Alex, fanya YouTube, na nimekuwa encouraged na brother EBM Scholars na EBM Swahili. Nadhani watu wengi mnamjua. Nimeamua kuanzisha YouTube channel yangu. Njoo subscribe, tutakuwa na live za kujifunza nikiwa free, live za kuelezea watu. Kwa hiyo subscribe tufike followers wa kutosha, ili tuwe tunafanya live extreme ya YouTube ili watu wengi kuja kujifunza. Kwa mfano, leo nitaelezea makosa watu wanayofanya wakati wanaomba visa ya Marekani. Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kaka, nishaomba visa ya Marekani nimekosa, nataka nijaribu upande mwingine. Kitu cha kwanza nitakuja kuelezea pia na ya Canada na nini ya, lakini leo specific nitazungumzia ya Marekani, makosa watu wanayofanya wakati wanaomba visa ya Marekani. Kosa la kwanza, unapoenda kuomba visa ya Marekani, ndio una mwaliko sawa, umeshapata appointment. Watu wengi mnapoenda kulipia ile appointment mnakuwa mmesha submit ile DS yote. Hilo ni kosa. Wewe appointment ni mwezi wa 10 ndio interview yako imepangwa. DS ushaisubmit leo mwezi wa 3 ama wa 4 ama wa 5. Hata kama kuna changes unatakiwa uifanye kwenye ile DS, huwezi kufanya kwa sababu tayari ushaituma. Hilo ni kosa. Kwa hiyo lazima ujue kwanza unaenda lini, na pia ujue unaweza ukasubmit DS yako imebakia labda siku moja kabla interview yako, isipite saa 10 hujaisubmit, ama siku 2 kabla interview yako unaweza ukasubmit. Watu wengi hawajui hicho kitu. Lakini pia appointment yako unaweza ukairudisha nyuma, kuna kureschedule. Ukiwa ume create account na umefungua, umeshalipia, kuna sehemu kwenye email yako kuna kalink, una reschedule appointment yako, unairudisha nyuma. Unakuwa unaingia muda wa jioni, kuna watu wanabadilisha tarehe ama embassy imekuwa na nafasi nyingi, ina reschedule watu kuja kwenye interview. Kwa hiyo unashangaa pale kuna chance inatokea mwezi wa 8 ama wa 7 ama wa 6, unaichukua hiyo tarehe. Ukishaichukua unakuwa umeshaingia ndani kwenye appointment. So makosa mengi niliyoona watu wananyimwa visa ni mtu ameshajaza DS muda mrefu kabla ya kwenda kwenye interview. Tusirush guys. Kwa sababu unavyojaza DS yako huna tena alternative ya kuirekebisha. Yaani wewe unasubiriwa tu kwenda pale embassy na ule nyundo urudi. Kwa sababu wengine wamejaza, amepewa invitation kule kwenye DS, invitation imeonyesha kwamba huyu mtu ninamuinvite atajilipia mwenyewe, ama anaenda kwa conference. Conference imeonyesha kwamba utajigharamikia mwenyewe, wewe umejaza kwamba ninalipiwa. Umeshatuma, umeshafanya hayo makosa, unaenda pale interview, wanaangalia ulichojaza kwenye DS na kwenye barua kinachoeleza is differ, unanyimwa, unasema ubalozi wa Marekani ni mgumu kupata visa. It's not easy, lakini kuna vitu unatakiwa uviavoid, makosa ya kibinadamu usiyafanye. Hilo ni kosa la kwanza. Makosa watu wanaofanya, anajaza DS mapema, yani yeye anajua unavyoenda kulipia ile form DS 160 unatakiwa uisubmit pale pale. Not kuna option ya kuiretrieve, usitume. Jaza, pata appointment, lipia, isave, save ile password na username, kwa sababu ameshakupa ile code inaanza na A ngapi ngapi. Save. Ikikaribia unakaribia kwenda kwenye interview, hakikisha dokumenti zako zote zimekamilika, ndiyo unaimalizia ile DS unaituma. Kosa lingine watu wanalofanya wakati wanapoenda kuomba visa, mtu anaenda pale interview, hajui fomu yake inaelezaje, hajui B1 B2, maswali yake ni general. Kwa mfano unatakiwa ujue kama unaenda kwa conference lazima at least uongee Kiingereza kama conference ni ya Kiingereza. Lakini kama unaenda kwenye harusi ama unaenda tourist, consul atakuuliza English is okay? Utamwambia yes but I prefer to speak Swahili. Uonyeshe kwamba unajua. So atakuuliza unaenda wapi, utakaa siku ngapi, who is your pay your trip. Maswali ya B1 B2 is common. Who is your pay your trip?
Where are you going? Eh? How long you stay in United States? Which state? Mtu anaulizwa unaenda Marekani wapi? Naenda Texas. Not. Unaenda Marekani kufanya nini? Kwa mfano mtu anaenda kwenye harusi, unaenda Marekani kufanya nini? Mtu anasema naenda kwenye harusi. Swali la kwanza utakaloulizwa ndilo swali litakalo determine utapewa visa. Lijibu kwa usahihi. Unaenda wapi? Naenda Washington State kwa harusi ya kazini wangu, ama naenda Washington State kwa harusi ya dada yangu, ama naenda Atlanta, Georgia kwenye conference itakayofanyika tarehe hii hapa. Mimi ni mojawapo wa watu ambao wana attend hiyo conference. Ushamjibu maswali mawili. Kwa mfano kama hilo la harusi, umeshamjibu kwamba ameshajua uhusiano wa wewe na huyo unaenda kwenye harusi yake. Sasa watu wengi, hayo ni makosa ambayo tunayafanya. Mtu anaulizwa unaenda wapi? Naenda Texas. Yes, anajua unaenda Texas kufanya nini? Explain more. Usizidishe, usipunguze. Unaenda wapi? Naenda Houston, Texas kuattend harusi ya dadangu. Ama naenda Houston, Texas kumsalimia rafiki yangu. Ama naenda Orlando, Florida kuattend IS Convention ambayo mimi ni producer, naenda pia kushuti vipindi. Tayari umeshamjibu, ameshajua. Sasa watu wengi wanaulizwa unaenda wapi? Anakuambia naenda Orlando, Florida. For what? Lazima tu utanyimwa visa. Hayo ni makosa ya kwanza. Ujibuji wa maswali ni makosa wengi tunayokosea. Swali la kwanza lina determine utapewa visa ama hautapewa. Kuna maswali technique, umesafiri nchi ngapi? Unafanya nini? What are you doing in your life? Lazima umueleze mimi ni mfanyabiashara, ama mimi ni mwajiriwa, ama mimi ni mfanyabiashara. Najihusisha na biashara hizi na hizi na hizi. How much unapata kwa mwezi? Lazima umueleze, labda mimi kwa biashara yangu napata milioni 3 ama milioni 2. Ukiondoka nani atamanage? Ni swali la technique. Ukiondoka nani atasimamia biashara zako? So kuna vitu muhimu ambavyo watu wengi hatuvijui na vinatunyima visa, alafu tunasema ubalozi wa Marekani ni mgumu. You need to know. Kwanza ujazaji wa form. Nimeanza leo na makosa ambayo watu tunafanya wakati tunaomba visa ya Marekani. Ujazaji wa form. Pili, namna ya kujibu maswali. Tatu, document. Watu lazima ile DS yako ndio inakutambulisha wewe ni nani. Guys, kama umesema wewe ni mfanyabiashara, kuwa na page Instagram, weka ile page yako kwenye, wakati unajaza ile DS 260, uwe na page, unaona kweli. Kwa sababu hawa watu wana review, wakiangalia kweli, jamaa kweli page yake ni hii hapa, kweli anajishughulisha na nguo. Wana trust. Nenda na TIN number, nenda na ile sijui nini ya biashara, unaonyesha kwamba kweli uko serious. Ujibuji wa maswali, confidence pia tunakosa. Watu wengi hatuna confidence. Jamani, pale sio heaven, ni duniani kama duniani kwengine. Wale unaokutana nao ni wa binadamu. Mfesi machoni. Wale watu wamesoma psychology. Mfesi machoni, usipepese macho, kuwa na confidence. Unaenda wapi? Naenda Texas, naenda Houston, Texas kumsalimia rafiki yangu, ama naenda kuattend wedding. For how long? 2 days ama 10 days ama 1 week. Who is will pay your trip? Myself, I pay. Okay. Ukiondoka nani ata manage biashara zako? I have a manager ama my wife kwa muda huu atasimamia wakati niko safari, kwa sababu ni safari ya muda mfupi, nitarudi. Yeah? Hivyo ni vitu vya kuzingatia. Namna ya kujibu maswali, namna ya kuandaa fomu yako ya DS 160. Watu wengi tunafanya makosa kwenye kujaza fomu ya DS 160. Watu wengi kabla tu hujafika pale ushanyimwa visa kwa sababu washapitia DS yako, vitu ulivyojaza ni up down. Wewe huku umejaza nani ya safari, barua inaonyesha unalipiwa, wewe umejaza unalipa kwenye DS 160 ama umejaziwa na mtu. Kwa hivyo ni vitu ni makosa ambayo watu wengi huwa tunafanya tunapoenda kuomba visa ya Marekani. So you need to be careful unapoenda kuomba visa. Usirush. Usirush. Be smart enough. Ukose kwa sababu tu imepangwa ukose, lakini usikose kwa sababu umefanya uzembe wakati unaenda kujaza form. Kwa hiyo Hivyo ni makosa ambayo watu naona kwenye form, watu wanajaza vitu, taarifa zilizoko kwenye form na barua haviendani. Namna ya kujibu maswali ni makosa watu wanaoya. Wewe mwenyewe hauko presentable, lazima ujionyeshe, ujiintroduce wewe ni nani. Ni kweli watu wengi wanaenda wanakosa, lakini kuna watu wanakosa, lakini wewe je, nani aliyekuambia wewe ni wewe lazima wewe ukose? Kuna watu wengine wamekosa kwa sababu ya uzembe, kuna watu wengine wamekosa kwa sababu amejaziwa tu na mtu huko anaambiwa document hiyo nenda, unapewa asubuhi. Eti agent anakupa document kesho asubuhi ndio unaenda embassy. You need to know kila kitu chako kwamba kinaendaje na ukijue vizuri kabla huja submit. So nimeona ni share kidogo na nyinyi vitu ambavyo makosa specific watu ambao wanafanya. Ujazaji wa form, namna ya kujibu maswali, hatuna confidence, tunavyojieleza haviendani na sisi wenyewe tulivyo. Be confidence. Ukifika pale, yule ni mwanadamu kama wewe, amezaliwa na mwanamke kama wewe, mface, jaza vitu vyako kwa uhakika. Be smart unapoenda kufanya vitu vyako ni muhimu sana. Kwa hiyo nimekutana na kesi nyingi, watu wengi wanakuambia nimekosa visa ya Marekani, lakini ukimuuliza uliulizwa maswali gani, alivyojibu na alichosema ni tofauti. Kwa hiyo hata kutojua, yani unatakiwa uwe enough information kwenye kile kitu unachokiendea. Unaenda conference gani? Lazima ujue hivyo vitu vyote ni muhimu sana. So karibuni na tutakuja na vitu vya kuzingatia wakati wa kuomba visa ya Marekani. Nitakuja pia kuwaelezea hiyo kwenye part 2 inayofuata. Asanteni.